Bwana, mambo vipi? Hii ni Sadi TV. E bwana, leo nimekuja kuzungumza na kakaangu hapa, nadhani mnamjua vizuri, atatuambia mawili matatu na jinsi nadhani mnamfahamu mwenyewe vizuri. E bwana, usisahau kusubscribe, dondoka na comment, gonga alama kengele, utakuwa umetisha sana. Hii ni Sadi TV. Brother, mambo vipi?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wanasema wapo waliotamani kuiona siku ya leo lakini hawakuiona, lakini mimi nimeiona na si kwa mapenzi yangu bali ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru yeye Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi niko poa na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa uzima pia.
E bwana, tunashukuru. Ni kweli jambo la kwanza ni kumtanguliza Mungu, lakini pia tumekuja kujua mawili matatu kupitia wewe, kwa sababu kuna watu wengi sana ambao wanataka kujua Ringo ni nani na Ringo anafanya nini.
Ya, Ringo ni msanii kama wanavyomfahamu, lakini pia Ringo ni mtu wa watu, lakini nje ya pazia Ringo ni mtu ambaye anampenda sana Mungu, anapenda kumwomba Mungu. Ndio hivyo, lakini kwa kifupi Ringo ni msanii na ni mfanyabiashara pia. Yeah.
E bwana, kuna mitikasi fulani hivi, kwanza nikupe pole, japo ni siku mbili tatu au miezi hivi imepita, ile issue kwamba iliwakata watu wengi sana kuhusiana na masuala yale ya mkali wenu. Hivi ile issue ilikaaje?
Maswala ya kuzushiwa kifo. Unajua walimwengu ni kitu cha kawaida, mimi naweza nikasema, na watu mkali wenu wanaweza kumwangalia tu kwa haraka haraka. Watu wanamfahamu vizuri. Kwa sisi tunamfahamu, tunajua mkali wenu wa kidogo ana ugonjwa wa akili, lakini kwa wale wasiomjua wanaweza kumuona ni mtu yuko safi tu. Na pia wakati mwingine namshangaga hata shemeji ambaye ni mke wa mkali wenu. Unajua wanawake mna huruma sana nyinyi. Umeshaona sisi kama vile amemwonea huruma mkali wenu, lakini mkali wenu huaga kidogo akili zake haziko sawa, na ndio maana unamuona anaongozana na Harmorapa. Harmorapa pia hajitambui. Kwa sasa wote wale hawajitambui. Kwa ni swala la kawaida. Yeye ndo alipeleka zile habari na matokeo yake watu wakajua Ringo kafa na nini. Tumemsema lakini ameelewa. Kwa hiyo mumchukulie tu, mumsamee, na nishamwombea msamaha kwenye vyombo vya habari tofauti kwa wamchukulie vile jinsi alivyo. Kwa hiyo lakini tu siku yoyote msishangae waandishi mkaitwa na mke wa mkali wenu kwa kang'atwa, kwa sababu chizi ana time zake.
Ana vyeti yule.
Ona bora, ona bora iko sawa mkali wenu, mkali wenu hayuko sawa. Kwa kifupi.
E bwana, lakini pia nilimsikia akiomba samahani kwa kuwa ni amekosea, kwa sababu kile kitu hakikuwa kizuri.
Tunarudi pale pale, tunarudi pale pale. Ndio maana akasema mtu alorukwa na akili ana majira yake. Umeelewa sijui eh?
Yake alikaa sawa.
Majira yake alikaa sawa eh. Sasa hapa tunapigiwa simu pia, tunaitwa kwenye bonanza. Si unajua pia hapa tupo kwenye bonanza eh? Tupo kwenye bonanza pia. Kwa hiyo kama hivyo nilivyokuelezea, mkali wenu kidogo hajitambui, ana matatizo fulani fulani.
E bwana, turudi kwenye kazi. Unajua kuna watu wengi sana ambao wanatamani kumuona Ringo na ile timu yake ya mara ya kwanza. Nikizungumzia timu namzungumzia Patini White na wengine wengi, wakina Mau nani. Watu wengi sana wanatamani kujua kile kitu kwamba da, hawa watu wangerudi tena kufanya hii kazi, wangekuwa kwa pamoja, wangeua kinoma noma.
Sisi tupo pamoja. Kuna watu sometime walikuwa wanajua sisi tumegombana, lakini sisi wote ni familia, tupo kitu kimoja, na ndio maana uliona Mkojani alipofunga ndoa yake, ina maana wasanii wote tulikuwepo, timu yake nzima, alikuwepo Mau, nilikuwepo mimi, alikuwepo Tini White, alikuwepo Masantula, wote tulikuwepo, timu nzima. Tuna ushirikiano, ila utofauti ambao umekuja sasa hivi, sasa hivi dunia imehamia kwenye kiganja, kila kitu kipo kwenye mtandao. Na zamani ulijua kabisa tulikuwa tunadhulumiwa sana katika mambo ya CD, mambo ya CD si na nini, lakini kama kuna tajiri anatokea anataka kutuunganisha wote kwa pamoja, tunakusanyika ili mradi tu awe na pesa, kwa sababu sasa hivi kila mmoja anajielewa na kila mmoja ana familia na kila mmoja anajua maisha ni nini. Kwa hiyo kama mtu anatokea anawekeza, tunafanya kazi, lakini sasa hivi kila mmoja ana kampuni yake. Mkojani ana Mkojani Gang, Tin White ana Tin White Film, lakini pia mimi na Mkweche Film. Kwa hiyo kila mmoja sasa hivi ana kampuni yake. Lakini kama anatokea mtu tunafanya kitu, na hivi soon pia mtatuona tukiwa tupo pamoja, bado tunafanya kazi.
E bwana, hii itapendeza sana maanake pia kuna wasanii wadogo wadogo ambao wanatamani pia kushirikiana na nyinyi ili kupata vizuri na kuendelea kisanaa zaidi. Wanatamani sana kukutana na nyinyi wafanye kazi. Unawaambiaje wale wasanii ambao wanajisaka na wao sasa hivi ili wajipate?
Kikubwa sisi tunawakaribisha. Kama mimi sasa hivi na Mkweche Film kama nilivyowaambia, milango iko wazi, lakini pale tuna fomu ambazo zipo. Kama mtu anahitaji kujiunga anakuja, tunamuonesha fomu, akikubaliana nayo tunamkaribisha. Tumeweka hivi kwa sababu watu wengi wanaomba kwenye mitandao ya kijamii, bwana Ringo nataka tusaidie, au Tino nataka tusaidie. Tumeweka kile kima cha hela pale ili mradi mtu atakapoingia pale Yeye imsaidie pia, kwa sababu pale kuna kukaa kambini, wasanii wanatakiwa wale, tunakodi vifaa sometime, kuna vitu vingi nadhani vipo, nadhani vinajulikana hivyo kwa wasanii, nikiongea hivi nadhani wanaelewa. Kwa hiyo ile hela yake inamsaidia yeye kuwepo pale kambini, na sisi tutamuelekeza vitu vingine kwenye sanaa, ndo kitu kama hicho. Lakini tunakaribisha na tupo radhi kuwasaidia, hamna kitu ambacho kitaharibika.
Na vipi kuhusu kazi mpya ambao watu waisubirie?
Shida tu nilituliza akili kwanza, nijue mashabiki wangu niwaandalie nini. Sasa hivi mashabiki wa Tanzania kama unavyowajua kwenye movie wao ndo wamekuwa wanachambua, utasema wao akina Rufufu, yani wanajua kila kitu, utasema wao wasanii. Kwa hiyo Watanzania wanapenda kitu kizuri. Kwa hiyo na mimi nilitulia ili niwaandalie vitu vizuri. Kwa hiyo sasa hivi tayari nishafungua channel yangu mpya kabisa ya YouTube. Inaitwa Lingo Sabufa. Kwa sababu kwa nini Lingo Sabufa? Kwa sababu tayari nipo kwenye media sasa hivi. Kuna kipindi kinaitwa Kitimtim, niko pale DSTV, kwa hiyo kinaruka pale. Kwa hiyo watu wananifahamu pale kama Sabufa, lakini pia Lingo yupo tena kwenye YouTube pia. Kwa hiyo kuna project tofauti hapa ukiangalia, kuna kule Sabufa ni mtu mwingine, huku Lingo kwenye YouTube ni mtu mwingine. Kwa hiyo najaribu kuwapa radha tofauti. Kwa hiyo ndio maana nimeita Lingo Sabufa. Ina maana wale mashabiki wapya wanaokuja pale Kitimtim kuniangalia hawatoshtuka kuona Sabufa kwenye YouTube. Lakini pia hao wanaonijua kama Lingo pia wakiona Lingo hawashtuki, wanajua ndo mambo yale yale. Kwa hiyo sasa hivi niko sawa, nimejiandaa na vitu vizuri vinakuja, wakae mkao wa kula, mambo ni moto. Yeah.
E bwana, kama hivyo nadhani mmemsikia vizuri sana. Kwa hiyo wale wadau ambao mnamfuatilia Mkweche au Lingo, e bwana, anaendelea sana kusababisha na anaendelea sana kuendelea kufanya vitu vizuri vya kutuburudisha, tuzidi kuenjoy.
Na. Yeah. Na.
E bwana bro, asante sana.
Mimi nawashukuru sana na pia nawakaribisha siku nyingine, kwa sababu kuna vitu vingi naviandaa, nitahitaji niwaone pia. Kama mnavyoona hapa tunaendelea na mambo mengine. Kwa hiyo Lingo yupo kwenye kitu kimoja, yuko sasa hivi kwenye vitu tofauti. Ndio maana mliona kimya, kuna vitu vingine vilikuwa pia vinaendelea.
Jana ndo nilikuwa nataka nikuulize pia kuhusiana na hii bonanza. Naona hapa harakati hizi za wachezaji, hii issue imekaje? Ni wewe unahusika au wewe umeitwa tu kama company kwa ajili ya hii bonanza?
Kama ninavyowaambia, kama pale Mwanza ukienda kwa Wasukuma kuna ziwa pale, lakini lile ziwa Wasukuma hawajawahi kulichukua kulilalia kama mto. Kwa hiyo hapo unavyoona ni jambo la rafiki yangu anaitwa Chopa TV ndo ameandaa hapa, lakini pia ameona Lingo anahusika. Mimi pia nimecheza sana mpira zamani, nilikuwa na uwezo mkubwa sana. Nilikuwa zamani na uwezo wa kupiga kona na nikaenda kufunga mwenyewe. Kipindi hicho yani mimi bwana ni mtu muhimu sana kwenye mpira. Mimi ni kwenye mpira nilikuwa mtu muhimu sana na uwezo mkubwa sana. Ila nilikuwa nawashangaza watu pia. Mimi nilikuwa beki hawa nyuma, ukiona kama hapa unavyoona beki hawa mara nyingi atakiwa awe mfupi wa hapa kati, yani namba 4 na namba 5. Lakini mimi nilikuwa beki wa pekee, nilikuwa mimi mfupi na nacheza namba 4.
Ina maana una kipaji cha kutisha.
Nasemaje? Mimi nilikuwa beki namba 4 mfupi peke yangu, na ulikuwa watu warefu wale forward wanakuja hapo wanaruka, lakini mpira hawachukui. Na kama nilivyokuambia na professional hiyo ambayo nalinga nayo mpaka kesho duniani hakuna kama mimi, hiyo ya kupiga kona alafu nafunga mwenyewe. Kwa hiyo sasa hapa Chopa TV ndo ameandaa hapa. Kwa hiyo ni rafiki yangu, kwa hiyo tumeona hapa mimi siku hizi niko Vikindu. Kwa hiyo ukiangalia Vikindu, Kongowe mpaka Kisemvule kote, ina maana ni kama area moja hii. Kwa hiyo na mimi siku hizi nakaa huku, kwa hiyo ndugu yangu naye Chopa yuko huku. Kwa hiyo tumeamua kufanya jambo kama hili na yeye ameamua. Kwa hiyo mimi ni ndugu yake, lazima nimuoneshe support, lakini pia kunyanyua vipaji vyetu ili tusiwe nyuma na sisi watu wa Pwani, wilaya ya Mkuranga huku. Kwa hiyo jambo hili na atakuja makubwa zaidi ya hapa. Atakuja makubwa zaidi ya hapa. Kwa hiyo hii ni ligi unavyoiona na mambo ni moto kama hivyo unavyoona.
E bwana, tunashukuru sana wewe mdau ambao unaendelea kutufuatilia, naendelea pia kumfuatilia Mkweche kama alivyoelezea, nadhani ametaja hapo, utafuatilia na utapata vile vitu ambavyo wewe unafurahika zaidi. E bwana, hebu wape neno watu ambao wanakufuatilia SADI TV online.
Mimi nawapenda sana mashabiki zangu. Sawa bwana, kama mlivyokuwa mmenimiss na mimi niliwamisi pia. Kwa hiyo nimefungua channel yangu mpya ya YouTube inaitwa Lingo Sabufa. Kwa hiyo ukiingia pale pale moja kwa moja utaniona, lakini pia Instagram natumia Lingo Mkweche, no, natumia Lingo Sabufa hiyo hiyo. Kwa hiyo ukiingia mama yangu shuti. Umeona bwana? Kwa hiyo Lingo Sabufa Instagram, ukiingia pale kuna link nimekuwekea itakupeleka moja kwa moja mpaka kwenye channel yangu ya YouTube. Kwa hiyo mimi nawapenda sana, pia usisahau kusubscribe pale. Si nimekosea hiyo? Jamani, yes enye. Wanangu wenyewe mwe.
E bwana, Asante sana wadau wangu, tuendelee kufuatilia SADI TV online, bila kumsahau mzee wangu, mzee baba Madiba, mtu mbaya anaendelea kusababisha, na bila kumsahau mzee wa Maokoto. Twenzetu.